Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Tanzania ambaye pia anaendelea kuzungumziwa sana pale katika mitandao za kijamii haswa tu baada tu ya mtumishi mmoja ambaye pia anajulikana kama Gwajima kuweza kutoa utabiri fulani ambao pia umeweza kuzua reaction nyingi pale katika mitandao za kijamii. Gwajima ambaye pia aliweza tu kuweza kumuonya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufunga kanisa lake, akisema tu ya kwamba hakuna mtu yoyote duniani ashaiweza ama ashaiwahi kujaribu kufunga kanisa, kitu ambacho pia aliweza tu kuweza kumuonya na pia kuweza kutoa utabiri fulani hivi ambao pia unaendelea kuzua gumzo sana pale katika mitandao za kijamii. Gwajima ambaye pia ni mshirika mkaribu sana wa Pastor Ezekiel ambaye pia ni wa hapa nchini Kenya, ambaye pia ameonekana tu kuweza kusupport utabiri ambao pia alitoa Gwajima akisema tu ya kwamba huenda maisha ya Samia Suluhu Hassan yako hatarini sana, na aweze kujichunga zaidi siku za hivi karibuni, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameonekana wakimtetea Samia Suluhu Hassan kutokana na maneno ya mtumishi Gwajima na pia support kutoka katika mmoja wa rafiki yake Ezekiel, kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi, na pia wengine tu kuonekana wakisupport ambao pia wameweza kusema ya kwamba wakati huu inaonekana itakuwa ngumu sana chama cha CCM kule Tanzania kuiba kura kabisa, kwa sababu kimezoea kuibia wananchi wake kura, kulingana tu na maoni ambayo pia wanatoa pale katika mitandao za kijamii baada tu ya huo utabiri kuweza kutokea, ikisemekana tu ya kwamba maisha yake yako hatarini, na ni issue ambayo pia wengi wameendelea comment pale wakisema kwamba no reform no election ni kitu ambacho pia kinaendelea sasa hivi sana Tanzania. Lakini Gwajima kuweza kusema ama kutoa statement kama hiyo ni kitu ambacho pia kinamweka vibaya mahali pabaya sana, kwa sababu kutoa statement kama hiyo huenda tu labda kitu kimfanyikia rais, huenda tu labda akaweza kukamatwa na kuweza kuulizwa maswali mingi zaidi, kwa sababu sio rahisi kabisa kuweza kutoa maneno mazito kama yale ambayo pia Gwajima aliweza kutoa, kwa sababu kuna pasta fulani ambaye pia alishaweza kujitokeza hata kabla ya kifo cha Magufuli kuweza kusema tu ya kwamba angeweza kuondoka, lakini akasema ya kwamba alijua, lakini hakuweza kusema kabisa, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi waliongelelea pale katika mitandao za kijamii na kuweza tu kuweza kumwambia labda angeweza kusema mapema ama angejitokeza tu kuweza kutangaza, lakini akisema kwamba hakuweza kutaka kuweza kuambia mtu yoyote. Lakini Gwajima ameweza kujitokeza waziwazi kuweza kutangaza hatari kwa Rais Samia Suluhu Hassan, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 na kufuatilia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.